Sababu tahadhari ilitolewa kwa kata zote, halmashauri zote, kwamba ugonjwa upo, kwa watu wachukue tahadhari. Na ndio maana unaona kwamba toka tuanze kupata kesi nyingi za kata ya Nkome hazijaweza kusambaa kwenda kata zingine.
Kuna wanaume 16 alafu wanawake 27. Watoto chini ya miaka 5 walikuwa 7, kwa maana ya kwamba wanaume walikuwa 5, alafu watoto wa kike walikuwa 2.
Ya, kwa sababu maji mengi tunayotumia kwa sasa ni maji ya ziwa na hiki ni kipindi cha mvua. Kwenye familia ambazo hazina mabomba ni bora kuchemsha maji ya kunywa. Familia zichemshe maji ya kunywa kwa kiwango cha kutosha, na pia kunawa mikono kabla na baada ya kula, na matumizi sahihi ya vyoo. Na pia kwenye taasisi mbalimbali kama mashule na makanisa na maeneo mengine, pia pawe na maji ya kunawa kwenye maeneo ya vyoo.
Kwa historia unayopata katika mazingira yale ni kwamba vile visiwa ni hifadhi. Kwa hiyo hawaruhusu watu kujenga kwenye mazingira yale. Kwa hiyo watu wanapokwenda kwenye mazingira yale wanakwenda kuharibu mazingira, wanakunya hovyo, hakuna vyoo katika yale mazingira yale. Lakini kwa visiwa vyetu hivi vya jitihada kama hizo Macheri, kuna kisiwa cha Butu hapo, kwa kweli elimu ya afya imetolewa sana na watu wamechimba vyoo sana sana sana. Hilo nalishukuru kwamba watu wametukia mwito huo kuchimba vyoo.
Sasa hivi natumia masharti walioniambia hospitalini kuwa nachemshia vyombo maji, nikimaliza kuosha vyombo na vichemshia maji, ndipo navitunza na vifuta na kitambaa, navitunza kwenye mazingira masafi.